Kuna siri nzito ambazo zimeweza kufichuka hivi karibuni kuhusiana na hawa wadada watatu, yani hapa ninamzungumzia Irene Uwoya pamoja na Kajala Masanja na akiwemo Wolper. Yani kuna sakata kubwa ambalo leo hii limeweza kuibuka na kila mtu alitamani sana kuweza kujua huu ukweli ambao unaoendelea sasa hivi, na ukweli wote tayari umeshaweza kubainika kuhusiana na yale ambayo yamekuwa yakiendelea katika mitandao ya kijamii. Na leo hii Calmastory ameweza kutoboa siri ambayo watu wengi walikuwa hawaifahamu kutoka muda mrefu ya haya ambayo yanayoendelea sasa hivi ilikuwepo, huu ugomvi ulikuwepo toka muda mrefu, na ndio maana hata Kajala sasa hivi unaona ameweza kujitenga na weza wake kutokana na zile dharau ambazo amekuwa akioneshewa. Hili jambo limemuuzi sana, limeweza kuwauzi watu wengi, na mpaka Kajala Masanja ameshindwa kabisa kuweza kuwa pamoja na weza wake, jambo ambalo liliofanya watu wengi washindwe kuweza kuelewa namna ambavyo mambo yalivyo, na tumeweza kuona wengi wao walikuwa wanaumizwa sana na kile ambacho kinachoendelea, lakini ukweli utabakia kuwa pale pale ya kwamba kuna siri nyingi ambazo zipo nje ya pazia. Hivi punde ukweli wote unaenda kubainika, na leo hii tumeweza kuona baadhi ya watu wengi waliweza kufunguka juu ya haya ambayo yanayoendelea sasa hivi, na wengi wao wakasema kiukweli hiki ambacho wanachomfanyia dada yetu kipenzi sio kitu kizuri, ni vyema wakatumia ustaarabu na sio kutumia nguvu kubwa kuweza kuaminisha vitu ambavyo havipo. Hili jambo linaumiza watu wengi na kila mtu aliweza kufunguka vingi, na wakasema wacha tuone mwisho haya yote itakuwaje, maana yajayo yanafurahisha. Maana Kajala Masanja amejipanga kuweza kufichua siri zote ambazo zilizoweza kujificha kwa muda mrefu. Bwana, mambo ni mengi sana juu ya sakata hili ambalo linaloendelea kwa sasa. Mimi naomba nikusihi, kama ndo mara kwa kwanza, basi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment, kwani ukifanya hivyo utakuwa umejiweka katika nafasi nzuri ya wewe kuweza kuenjoy na kufurahi pia. Bwana, Calmastory pamoja na Maimartha wanalipambania swala hili jambo ili kuweza kuhakikisha maisha ya binti ya watu yanakuwa katika mikono salama kama ambavyo ilivyokuwa awali.